Sawa. Lile bundi la majeraha kuendelea kuiandama timu ya Yanga na kuongeza idadi ya majeruhi kwenye kikosi chake cha mabingwa hawa watetezi wa ligi ya NBC Premier League. Karibu mwanamichezo mwenzangu katika sehemu ambapo unapata updates za kimichezo pamoja na burudani. Hii ni Voice Kitaa TV, kama nilivyokuambia ni sehemu ambapo unapata updates za michezo pamoja na burudani. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa na kuruhusu kupata ujumbe wowote ambao sisi humu ndani tunakuwa tunauachia. Lakini kama bado na unatamani kuwa mmoja wa mwanafamilia wa Voice Kitaa, hujachelewa. Usajili wetu sisi huwa ni mrahisi zaidi kama ninavyokuambia kila siku. Chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako kuna neno lenye maandishi mekundu ambalo limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno hapo chini. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Voice TV. Lakini kama unatamani zaidi kupata ujumbe na updates zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani, ukishabonyeza hilo neno ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu subscribe, kuna alama ya kengele itakuja mara tu baada ya wewe kulibonyeza hilo neno. Ukishalibonyeza utakuja kengele hii ambayo utairuhusu kwa kuibonyeza na kuruhusu kupata updates zote ambazo tunakuwa tunaziachia humu ndani ya Voice Kitaa TV. Sasa issue ya majeraha ya Pacome, Aucho na Yao iko hivi. Unaambiwa kwamba wakati mashabiki wa Yanga wanazidi kuwa na pressure baada ya kuumia kwa wachezaji wao, imefahamika ripoti ya wachezaji hao wawili walioumia kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam FC, kiungo Pacome Zouzoua na beki wake Yao Kouassi itajulikana ndani ya masaa 72. Kwenye mchezo huo wa jana ambao vinara wa ligi kuu Tanzania bara Yanga ambao walipoteza kwa mabao 2-1, lakini mastaa ambao kwao ni tegemeo walishindwa kumaliza mchezo huo kutokana na majeraha walioyapata kwenye mchezo huo. Hapa namzungumzia Pacome ambaye yeye alipata majeraha mnamo dakika ya 28 mwanzoni kabisa wa mechi na kutolewa ndani ya kipindi cha kwanza na akibebwa huku akipelekwa katika chumba cha kubadilishiwa nguo, lakini baadaye alionekana tena kwenye benchi la wachezaji huku akiwa na bandage kwenye goti lake. Yao naye aliumia mwishoni mwa dakika ya kipindi cha pili na kutolewa akichechemea na kuongoza au kuongeza idadi ya majeruhi katika mchezo huo uliokuwa wa muhimu kwa mabingwa hao Young Africans. Lakini mara tu ya baada ya mchezo huo kukamilika, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikuja kuongea na kutoa ripoti ya wawili hawa ambayo amesema ripoti ya majeraha ya wachezaji hao ambao wameumia itatoka ndani ya masaa 72 baada tu ya kupata wachezaji hao ambao wameumia kwenye mchezo dhidi ya Azam. Nikinukuu maneno ya afisa habari huyo Ali Kamwe amesema kwamba kweli wachezaji hao wamepata majeraha, madaktari wetu wanahangaika kupata majibu ya vipimo ambavyo wamefanya. Ripoti kamili tutaipata ndani ya masaa 72. Majeruhi tulionao sio wengi, lakini wote ni wachezaji wa muhimu. Kwa hiyo hata huku kwenye utawala tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, wakubwa kwa wadogo wa klabu hii, wakitaka kujua hali za wachezaji wao. Tuwaondolee hofu mashabiki wana wanachama wote wa Yanga na uongozi wa Yanga na madaktari wanafuatilia kwa umakini mkubwa maendeleo ya wachezaji wao na watawajulisha haraka, alisema afisa habari huyo wa Yanga. Mbali na Pacome pamoja na Yao, Khalid Aucho pia naye ni majeruhi. Kupitia ripoti zinasema Jumanne hii ataanza mazoezi mepesi ya viungo. Yanga inatarajia Inajiandaa kucheza mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo ya fainali, na wapinzani wao ni Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, mabingwa wa AFL, ikianza kwa Mkapa Machi 30. Kutokana na majeruhi hawa wachezaji Pacome, Aucho pamoja na Yao Kouassi, je, Yanga inaiona wapi katika hatua hii ya robo fainali kwenda kukutana na wababe hawa wa Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns? Na chia utabiri wako hapo chini kwenye eneo la comments, na sisi kama Voice Kitaa TV tutaupitia. Unaambie kwamba unaiona wapi kikosi cha Yanga kwenda kushibana kutoshana nguvu na kikosi cha Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini. Asante sana mwana Voice Kitaa kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kuichagua Voice Kitaa TV kuwa sehemu yako bora ya kupata updates za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau ku like, comments na kushare ili vya familia ya Voice Kitaa izidi kuwa kubwa kila siku. Asante.